Mwanaume anapopata mnogesho mtamu zaidi yako, utaisoma namba. Sikiliza swali hili. Dokta anaitwa Lili, umri miaka 23. Nina mahusiano ya kimapenzi na mume wa mtu, ananijali sana, maana muda mwingi anakuwa na mimi. Pia nikiwa na tatizo ananisaidia kwa haraka, hasa nikiugua ndo haendi kwake kabisa. Nimemkosea mara nyingi, lakini haonyeshi hata dalili ya kuniacha. Ananipenda hadi anamwacha mkewe awe kwangu. Dokta, nisaidie. Yeye ana mke, asipomwacha mimi nitaolewa na nani? Wakati yeye ananikaba sana. Haleluya. Mwingine aliwekewa mpaka kamera kwenye gari, anaenda wapi baada ya kumchepusha mume wa mtu? Anawekewa kamera kwenye gari, amenunuliwa gari akawekewa na kamera, kwamba anapoenda mwanaume aje apaone ni wapi amefika, enda wapi na wapi na ile gari. Sawa. Kwa hiyo ni hivi, utamu una nguvu ya kukamata akili ya mwanaume hata mwanamke. Sasa utamu wako ukiwa ni mdogo, sawa, utalinganishwa na wa mwingine, mwenzio lazima atakimbia. Sasa mwanamke ambaye hajui kwamba mwanaume ana maeneo 14 katika mwili wake yenye misho mingi ya mishipa fahamu, akamwandaa kwa muda usiopungua dakika 15. Unaandaa dakika 2 tu umemshikashika hapa na hapo tayari umeacha. Haitoshi. Muandae kwa muda mrefu, unatengeneza mrundikano wa hisia katika mwili wake. Mwanaume ana maeneo 14 katika mwili wake ambayo yana misho mingi ya mishipa fahamu. Ukijua jinsi ya kuzitibua hisia katika mwili wa mwanaume, dakika 15 mpaka 20 unamwandaa tu mwanaume. Hata kama dudu lake bado linadai, limesimama kama mlingoti. Lisikusumbue akili, unalipiga piga kidogo. Tulia, tulia, tuliza boli, tuliza boli. No, unaambia tuliza boli, ngoja nikupe leo mnogesho wa uhakika. Mpaka mwanaume anaimba, wewe ni wangu tu, wewe ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu, sina time na vicheche. Inawezekana. Sasa wewe utasikia tu hadithi, lakini yanaweza yakawa ya kwako haya, na ushahidi kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Hii ni Radio Free Africa.